بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita taksimu asma'illahi min haythu ad-dilala, tukafikia قول المصنف حفظه الله تعالى، قال: الثاني ما كان من الأسماء له معنى كلي تتفاوت فيه أفراده كالملك والعزيز والجبار والمتكبر، فيجوز تسمية غيره بها. الشيخ حفظه الله تعالى katika hii mada akazungumzia hukumu ya kumuita binadamu kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akagawanya hukumu ya jambo hilo mara mbili. Kuna yale majina ambayo yamhusu Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezekani kwa namna yoyote kuitwa nayo mwanadamu, kama jina la Allah, kadhalika Ar-Rahman, Al-Khaliq, Ar-Raziq, Al-Qayyum, ambao ni hasa majina haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yapo katika majina ambayo hata katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala amewaita baadhi ya wanadamu au viumbe wake kwa majina kama hayo. Kama kwa mfano tukataja jana, qalat imra'atul aziz, wakati Allah subhanahu wa ta'ala ndiye al-Aziz, lakini akamuita huyu bwana al-Aziz. Kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar, na Allah ndiye al-mutakabbir, yeye ndiye al-Jabbar. Tulizungumzia sehemu ya kwanza ambayo ni yale majina ambayo ni hasa kwa Allah, haifai kwa namna yote kumuita nayo kiumbe. Na leo biidhnillah tutajaribu kumalizia kile kilichobakia, ambao ndio sehemu ya pili ya yale majina ambayo yafaa kuitwa nayo kiumbe na kwa namna gani. Sheikh asema ma kana min al-asma'i lahu ma'nan kulli tatafawatu fi afradihi, katika yale majina ambayo yana maana ya kiujumla lakini yatafautiana kulingana na yule anayeitwa jina kama lile. Kalmalik, kwa mfano mfalme, walaziz waljabbar walmutakabbir, fayajuzu tasmiyatu ghairihi biha, haya yajuzu kumuita mwingine kwa majina haya. Faqad samma Allahu nafsahu bihadhihi alasma wa samma ba'd ibadihi biha. Allah subhanahu wa ta'ala amejiita kwa majina haya na akawaita baadhi ya waja wake kwa majina haya, kaqaulihi ta'ala qalat imra'atul aziz, wa qawlihi kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Fala yalzamu min dhalika at-tamathul, lakini yatakayeeleweke hailazimu kuwa majina hayo wakiitwa nao hao viumbe kuwa wako sawa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Jana tukazunguka katika hii qaida muhimu sana, lianna al-idafata taqtadi at-takhsis. Nafikiri tulimalizia hapa. Al-idafa taqtadi at-takhsis. Tukaeleza kuwa maana yake ni kuwa itategemea ile jina au sifa imeegemezwa kwa nani.
Ikiegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala basi italingana na ukamilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiegemezwa kwa kiumbe basi italingana na udhaifu wa yule kiumbe aliyegemezewa. Fama yudafu ila Allah minha yakhussuhu wa yaliqu bihi wa bijalalihi wa kamalihi. Kile kinachoegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala basi chamhusu yeye na chalingana na yeye subhanahu wa ta'ala na utukufu wake na ukamilifu wake. وما يضاف منها إلى المخلوق فعلى معنى خاص يليق بالمخلوق وبنقصه وضعفه. Na kile kinachonasibishwa kwa kiumbe basi kitalingana na yule kiumbe na upungufu wake na udhaifu wake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye Al-Aziz, mwenye nguvu. Akiitwa nalo jina hili Allah subhanahu wa ta'ala labeba kila aina ya katika ile sifa yake ya ukamilifu katika kuwa na nguvu zake. Lakini hili hili likinasibishwa kwa kiumbe litalingana na udhaifu wake na upungufu aliokuwa nao. Kwa hiyo haitokuwa sawa na hili hili jina kuitwa nalo Allah subhanahu wa ta'ala. قال فهذا صواب القول في هذه المسألة. قال ابن كثير رحمه الله: والحاصل أن من أسمائه تعالى ما يسمى به غيره. Ibn Kathir asema yako katika majina yake Allah ambayo huitwa mwingine, wa minha ma la yusamma bihi ghayruhu, yako yale ambayo haitwi yoyote isipokuwa yeye peke yake. Kasmillahi arrahman wal khaliq wal raziq wa nahwi dhalika, kama majina Allah kama arrahman, al-khaliq, ar-raziq na mfano wake ambao haitwi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. ومما يلتحق بهذا أن الواجب تجاه أسماء الله احترامها ومراعاة الأدب نحوها. Hapa akataja jambo ambalo aliunganisha na haya aliyotaja kuwa uwajibu juu ya majina ya Allah ni kuyaheshimu na kuchunga adabu sana na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala sana. ومن هذا الاحترام ألا يسمى أحد باسم فيه نوع أو نوع مشاركة لله في أسمائه. Na katika kuheshimu majina ya Allah asiitwe nao yoyote kwa jina ambalo yaonyesha kiasi fulani kama kumshirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake. Kwa mfano qadhi, yafaa kumwita mtu ni qadhi, lakini ukisema qadhi al-qudat, yeye ndio qadhi mkubwa kuliko makadhi wowote, hakimu mkubwa kuliko wote, hii Mtume sallam amekataza, kwa sababu anayehukumu wote yuko juu ya hukumu yote nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa malikil muluk, mfalme wa wafalme, nani huyo? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aheshimu mwanadamu asijiite namna hiyo. Wa hakimul hukam, hakimu wa mahakimu wote. Wa nahwiha, na mfano wa majina kama haya, hifdhan litawhidi wa siyanatan lijanabi asma'illahi wa sifati. Na hii imekatazwa kwa ajili ya kuhifadhi tauhid na kadhalika upande wa majina ya Allah na sifa zake. Wa daf'an liwasaili shirki wa saddan limanafidhihi, na kuzuia njia zinazowapelekea watu katika shirk na kufunga njia zote za shirk. Fa fi sahihaini, katika Bukhari na Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أخنع اسم عند الله رجل تسمى ملك الأملاك. Katika majina mabaya mtu kujiita nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kujiita yeye ni mfalme wa wafalme. Zada Muslim fi riwayatihi la malika illa Allah azza wa jalla, hakuna mfalme wa wafalme isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. وفي سنن أبي داود وغيره عن أبي شريح رضي الله عنه أنه كان يكنى أبا الحكم. بشريح alikuwa akiitwa Aba al-Hakam. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله هو الحكم، حكيم يا الله سبحانه وتعالى وإليه الحكم، نكوكي يرجي حكم. فقال: إن قومي إذا اختلفوا في شيء أتوني فحكمت بينهم. صحابة كسمة watu wangu wakiteta katika jambo wakakosana Huja kwangu mimi nikahukumu baina yao. Faradhiya kila alfariqaini, na wakaridhia makundi yote kwa hukumu yangu. Faqala ma ahsana hadha, Mtume sallam akamwambia jambo zuri lilioje hili walifanya, yani kuleta sulhu baina ya watu na kuhukumu baina yao. Fama laka min alwalad, wewe una watoto wako, watoto wangapi? Ama una watoto wakasema qala Shuraih wa Muslim wa Abdullah, ama watoto wangu hao Shuraih na Muslim na Abdullah. Qala faman akbaruhum, Mtume sallam akamwambia yule mkubwa katika hao ni yupi? Qala Shuraih. Qala fa anta Abu Shuraih, akamwambia mimi mtoto wangu mkubwa aitwa Shuraih. Akamwambia basi wewe ni Abu Shuraih, si Abu al-Hakam, Abu Shuraih.
فأرشده صلى الله عليه وسلم إلى تغيير كنيته مراعاة للأدب في حق أسماء الله ولو لم تقصد المشاركة. Na hili jambo muhimu sana hapa lieleweke. Kuna baadhi ya watu mtu aweza kutamka tamko la kishirikina, ukimwambia kwamba mimi sikukusudia, haiangalii wewe umekusudia ama ukusudia, ile lafdhi lazima itarekebishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule sahaba masha Allahu wa shi'ta, yani hili ni kwa kutaka Allah na wewe ya Rasulullah. Qala aj'altani lillahi niddan, umenifanya mimi ni mshirika na Allah. Qul ma sha Allahu wahdahu. Hapa tupata ushahidi kwa Mtume sallama hakufanya istifsar kwa yule mtu kuwa umekusudia nini wewe, sababu haiingii akilini kwa yule sahaba amemshirikisha Mtume sallam na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa amweka Mtume sallam sawa sawa na Allah katika mashia. Lakini Mtume sallam kwa ile lafdhi tu akamkosoa kwa kumwambia aj'altani lillahi niddan, umenifanya mimi ni mshirika na Allah. Wa masala si kuwa mimi sikunuia hivyo, lakini nia yangu si hiyo, la. Maadamu lile jambo ndani yake au katika ile lafdhi unaotamka kuwa kuna shirk, basi tutahukumu sisi kwa hiyo dhahiri yako kuwa uibadilishe, kama alivyofanya Mtume sallam. Wale masahaba ambao walitoka na Mtume sallam katika Ghazwat Hunain, ambao baadhi yao walikuwa karibuni ndio wamesilimu, walipowaona wale wanaoangika silaha zao katika ule mkunazi wanaoita dhatu anwat, qalu ya Rasulullah ij'al lana dhat anwat kama lahum dhat anwat, na sisi pia tuweke mti wa kuangika silaha kama vile wale walivyoweka ile miti yao kuangika silaha. Na mara nyingi ukiangalia katika bid'a zinazozuliwa katika Uislamu ni mushabahatan lilkuffar, watu waangalia makafiri wafanya nini kisha wakaleta katika Uislamu. Bid'a nyingi ukiziangalia asili yake utakuta kuwa kuna kuangalia kufaru wafanya nini, watu wakatia katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allahu akbar innaha sanan, hizi ni njia za wale waliopita. Qultum walladhi qalat banu Israil walladhi nafsi biyadi kama qalat banu Israil liMusa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kisha Mtume sallam akamwambia nyinyi mmesema kama vile Banu Israil walivyomwambia Musa, tujalie na sisi kiungu cha kuabudiwa kingine kama vile wale wana kiungu walipowaona wale washirikina waabudu ndama. Kwa Mtume sallama akawakanya na kuambia la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudha hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuh, mtafuata njia za waliokuwa kabla yenu, tena nyayo kwa nyayo mtawafuata tu. Na hii haimaanishi nendeni kawafuateni, la, watuonya Mtume sallam, hata wakiingia katika tundu la kenge mwajua wazi pale kuna madhara, na nyinyi pia mtaingia, mtafuata tu kwa kila jambo, hata likawa lile jambo mwaliona wazi hili sasa limpita mipaka, lakini mpaka Mtume salama kupiga mfano wa ajabu, subhanallah, hatta law ata ahaduhum ummahu lafa'alahu dhalika, yani hata mmoja wao akamuingilia mamake mzazi, na katika nyinyi watatokea watakaofanya hivyo. Kufikia mpaka mfano huu kuonyesha ile hatari iliyoko katika kuwaiga hawa kufara. Almuhim, Mtume sallam alikuwa akizikataza hizi lafdhi vile vile zinavyokuja pale pale, tena wakati mwingine kwa maneno makali sana, hasa ikiwa katika masala kwa hii nini ni tauhid.
Mtume sallam alikuwa akihami tauhid sana, sababu hakuna kitu ambacho kilimkosesha Mtume sallam usingizi kama jambo hili la kuwa ashirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana alikuwa akichunga mpaka katika majina, akiwabadilisha masahaba majina ikiwa ndani yake aona kuna kukosea heshima majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala حفظه الله تعالى: قاعدة أسماء الله الحسنى مختصة به لائقة بجلاله. Majina mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala yamhusu yeye peke yake, yalingana na utukufu wake. Na hapa ndipo ahlul bid'ah walipoteleza katika majina na sifa za Allah. Hapa ndipo walipoteleza kule kutohusisha majina ya Allah na sifa zake na yeye, wao wakafananisha. Walipofananisha ndio wakakanusha. Msiwaoneni hawa khurafiyuna wa miji khurafi ikikataa sifa za Allah. Ukiona ukimtajia sifa fulani ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe tafsiri vingine, hakufikia huko isipokuwa baada ya kuwa yeye ndio amefananisha. Sababu huwezi kukanusha wewe isipokuwa mwanzo umefananisha, ulipoona hii hailingani na yeye, kisha wewe ukaleta yako sasa, ukaondoa ile ukabandika yako, sababu wewe ulifananisha. Hili huwezi kulikimbia hata ukasema nini. Ambaye hafananishi ni yule ambaye athibitisha kama ilivyokuja na kusema kuwa hivi ndivyo alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nathibitisha kama alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa wathibitisha kuwa Allahu sami'un basir, lakini laysa kamithlihi shay'un. Na subhanallah, hii aya ilivyokuja laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, katika suratu ad-Dahr Allah subhanahu wa ta'ala sema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Angalia majina haya mawili, sami'an basira, na kule sema laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Yani kukuonyesha wewe kuwa haya si sawa na haya. Sio mafahamu hapa, iko wazi sio sana tena. Ukielekezwa katika sunna mshukuru Allah, sema daima alhamdulillah. Wallahi kuna watu katika upotofu wajiona wameongoka kweli kabisa, tena kuangalia wewe kuona mpotea wale bwana wale potea kabisa, na yeye yuko kwenye tope, yani yuko katika dhalal mubin, lakini hajioni. Wallahu almusta'an. Inna min alqawaid almuhimma والأصول المفيدة في باب فقه أسماء الله الحسنى أن أسماء الله الحسنى وصفاته العليا مختصة به سبحانه لائقة بجلاله وكماله وعظمته. Katika misingi muhimu sana iliyo na faida katika mlango wa kufahamu majina ya Allah mazuri ni kuwa majina ya Allah haya mazuri na sifa zake tukufu zamhusu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kulingana na utukufu wake na ukamilifu wake na ukubwa wake, ni yeye peke yake. Kama qala subhanahu, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, na ni yake yeye Allah majina mazuri, basi muombe kupitia majina hayo mazuri. Wa idafatuha ilayhi subhanahu tadullu ala ikhtisasihi biha, na kuyaegemeza haya majina kwa Allah ndio kuonyesha kuwa Allah haya majina yamhusu yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. ولهذا سمى الله نفسه بأسماء وسمى صفاته بأسماء. Allah subhanahu wa ta'ala amejiita dhati yake kwa majina na kadhalika sifa zake kwa majina. فكانت تلك الأسماء مختصة به لا يشركه فيها غيره. Ikawa haya majina yamhusu yeye, hakuna yote anayeshirikiana yeye katika majina haya, wala nidda lahu fiha wala nadhira wala samia wala mathila. Allah hana mshirika na yeye katika majina yake matukufu na sifa zake, wala hana mfano wake kabisa. Waqad samma Allah tabaraka wa taala بعض مخلوقاته بأسماء مختصة بهم مضافة إليهم. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewaita baadhi ya viumbe wake kwa majina, haya majina ya wahusu wao kwa sababu yameegemezwa kwao. Wa idafatuha ilayhim tadullu ala ikhtisasihim biha wa annaha taliqu bihalihim wa naqsihim wa dha'fihim. Na kule haya majina kuegemezwa kwa hao viumbe yaonyesha kuwa yawahusu hao viumbe na kulingana na hali yao na upungufu wao na udhaifu wao. Waqad jaat hadhihi al-asma muwafiqatan litilka al-asma idha quti'at 'an al-idafati wat-takhsis. Na ukiangalia yale majina utakuta yameafikiana na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa utaondoa idhafa, usiegemeze kwa Allah wala kwa viumbe wake, wala usiyape takhsis kuwa haya mhusu Allah na haya mhusu huyu kiumbe. Lakini atakayeeleweke, wala yalzamu min ittifaqi tilka al-asma ittifaqu al-haqa'iq wal musammayat. Haimaanishi kuwa majina yakiafikiana basi pia yale majina yatakuwa sawa na sifa zao, hivi vitu viwili vitakuwa ni sawa. Kwa mfano, walillahi almathalul a'la, tukisema kwa mfano mwanadamu ana mkono na tembo, mfano jana tumupiga ambao ni ndovu, ana mkono, kadhalika mdudu chungu ana mkono. Tukichukua hili jina mkono peke yake, mkono peke yake, tuseme mkono wa chungu wala mkono wa tembo wala mkono wa binadamu, utakuta kuwa hili jina lipo kwa wote hao, mkono, mkono, mkono. Lakini tukisema mkono wa binadamu, akili yako enda wapi? Enda kwa mkono wa binadamu vile ulivyo, kwa sababu sasa umehusisha kwa kuegemeza hilo jina kwa binadamu. Mnifahamu vizuri? Nikisema mkono wa chungu, akili yako enda kwa mkono wa binadamu? Enda kwa yule kiumbe ambaye ameegemezewa hiki kitu. Nafikiri naeleweka. Na hapa ndio ilikuwa tuzunguka jana kusema kuwa al-idhafa taqtadhi madha? At-takhsis. Hii ni kaida muhimu sana. Ile sifa ikiegemezwa kwa kile kinachoegemezwa, ile sifa italingana na yeye, na jina likiegemezwa pia kwa kile kilichoegemezwa italingana na yeye. Ndio hapa shekhe ajaribu kuweka wazi kuwa kwa mfano hili jina Al-Aziz, Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja kwa kiumbe, qalat imra'atul aziz. Lakini je, ile Al-Aziz ni sawa na hili likiegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Al-Aziz al-Jabbar? Bila shaka ni si sawa. Likiegemezwa na Allah italingana na ukamilifu wake na utukufu wake, na likiegemezwa kwa kiumbe litalingana na udhaifu wake na upungufu wake yule kiumbe. وبيان هذا يتضح بإيراد أمثلة عديدة يستبين بها المراد ويظهر المقصود. Ili kubainisha hilo na kuwa wazi, atataja mifano mingi hapa ambayo yatabainisha kwa yule mwenye kuelewa atafahamu vizuri sana na kudhihirisha haya malengo. Faqad samma Allahu nafsahu hayyan, Allah amejiita nafsi yake hai, kuwa yuko hai. Faqala Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Allah ni al-hayy. Wasamma ba'dha ibadihi hayyan, na akawaita baadhi ya viumbe wake kuwa ni hai. Faqala yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy. Unaona aya? Kwa hiyo Allah ndiye mwenye kutoa kilichokuwa hai kutokamana na maiti, na hutoa maiti kutokamana kilichokuwa hai. Walaysa hadha al-hayy mithla hadha al-hayy, lakini al-hayy huyu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala siye huyu al-hayy aliyokusudiwa katika aya nyingine ambaye ni kiumbe. Lianna qawlahu al-hayy ismun lillahi mukhtassun bihi, sababu Allah aliposema Allahu la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum, hili jina la mkhusu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa qawluhu yukhriju al-hayya min al-mayyit ismun lil-hayy al-makhluq mukhtassun bihi, Na hii ya pili yukhrijul hayya min almayit ni jina la aliye hai katika viumbe, lakini uhai unaomhusu yeye kiumbe na upungufu wake. وهذان الاسمان يتفقان إذا جردا من الإضافة والتخصيص في معنى الحياة المعلوم وهو ضد الموت. لو كما tutaondoa idhafa, tusiseme alhayy hapa ni Allah ama alhayy hapa ni kiumbe, mfano tumesema alhayy pekee yake, utakuta kwa hili jina liko kwa Allah subhanahu wa ta'ala na liko kwa kiumbe. Na sisi tufahamu kwa ujumla hai ni kinyume cha nini? Cha maiti, ndio eleweka hivyo. Ama fi hali al-idhafa, ama sasa tukiliegemeza sasa wataqyid, tukalifunga lile jina, falikulli min almusammayaini bihadha alismi ma yaliqu bihi, kila mmoja anaitwa kwa jina hili itakuwa yalingana na yeye, talingana na yeye. Kwa akiitwa Allah subhanahu wa ta'ala al-hayy, itakuwa ni sawa sawa na kiumbe kuitwa al-hayy? Haiwezi kuwa sawa. Sababu gani? Taeleza hapa Sheikh asema falhayatu almudhafatu ila Allah hayatun mukhtassatun bihi subhanahu taliqu bijalalihi wa kamalihi. Uhai unaoegemezwa kwa Allah ni uhai unaolingana na yeye na utukufu wake na ukamilifu wake. Idh hiya hayatun kamilatun ghayru masbuqatin bi'adamin wala yalhaquha fana'un au zawalun ولا يعتريها نقص أو ضعف ولا يتخللها سنة أو نوم متضمنة لكمال صفاته وعظمة نعوته. Asema shekhe, kwa sababu ule uhai unaoegemezwa kwa Allah ni uhai uliokamili, haukutanguliwa na kutokuwepo, wala haufikiwi na mwisho, wala hauna upungufu wala udhaifu wa aina yoyote ndani yake, wala hakuingii ndani yake kusinzia wala kulala. Kwa hivyo umekusanya ndani yake ukamilifu, kwa sababu ya ukamilifu wa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika utukufu wa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii imeeleweka? Imeeleweka. Ukielewa hii kisa ala dhalika, zote zilizobakia, yani yote yaliyobakia katika majina na sifa za Allah zaenda kwa namna hii. Sasa kwa nini ukubali sifa hii ambayo kiumbe pia anayo, useme la, kwa kiumbe ni hivi na kwa Allah ni hivi, lakini kuna sifa zingine ukielezewa wakataa. Kwa mfano ukaelezewa sifatul mahabba, kuwa Allah yuwapenda. Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Na dalili nyingine nyingi, na katika sunna ya Mtume sallama hadith sahiha nyingi, wasema mahabba maana yake ni rahma. Untoa wapi? Unaambiwa wapi katika lugha ya Kiarabu? Na wengi wanaozungumza maneno kama ukiangalia asili yao si Waarabu. Yani hata katika akina Jahm bin Safwan ambaye ndio babu yao mkubwa, Jahm bin Safwan as-Samarqandi kana min al-a'ajim, alikuwa si Mwarabu mpaka akizungumza lugha ya Kiarabu yake wavunja lugha ya Kiarabu, hajui kuzungumza Kiarabu sawa sawa, lakini amepata wafuasi wengi huo, wengi, kwa sababu watu hawafuati misingi ya kisheria inavyokwenda. Al-mahabba, hii sifa ya kuwa Allah yuwapenda subhanahu wa ta'ala, hebu tuilete hapa, tuseme kuwa al-idhafatu taqtadhi madha? At-takhsis. Hii sifa ikinasibishwa na Allah italingana utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wake, haina upungufu wa aina yoyote, wala haifanani na sifa ya mahaba ikiwa kwa nani? Kwa kiumbe, kwa sababu kwa kiumbe italingana udhaifu wake, italingana namna alivyo. Kwa hiyo ikinasibishwa kwa Allah itakuwa yamhusu Allah, na ikinasibishwa kwa kiumbe itamhusu kiumbe, si ushatoka? Kama vile alhaya, ukikanusha katika hili basi itabidi pia ukanushe katika nini? Katika kumthibitishia Allah sifa ya nini? Ya uhai. Sio mwanielewa nazungumza nini? Haiwezekani hili jambo kuwa limethubutu katika jina la alhai liwe halitothubutu katika jina lingine. Itathubutu katika sifa ya alhaya, Haitothubutu katika sifa nyingine katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni qaida umeijenga utembee nayo katika sifa zote na majina yote Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, kwa hiyo tumeona ikinasibishwa kwa Allah uhai ni ule mkamilifu. والحياة المضافة إلى المخلوق حياة مختصة به تليق بضعفه ونقصه وكونه مخلوقا. Ama uhai ule ule ukinasibishwa kwa kiumbe walingana na uhai wa yule kiumbe kwa udhaifu wake alikuwa nao na upungufu alikuwa nao kwa sababu ni kiumbe. Fahiya hayatun masbuqatun bi'adam, mwanzo ni uhai ambao kabla ya hapo ulikuwa haupo, umetanguliwa na adam, ulikuwa haupo. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyemleta hapa duniani. Kama qala subhanahu, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Kimepita kipindi kirefu mwanadamu au mtu alikuwa si kitu kinachotajwa, sababu hakukuwepo. Imepita miaka mingi, hinun min ad-dahr, hakuna kitu chaitwa nini, chaitwa mtu kilikuwepo katika hii ardhi. Kisha Allah ndio akamleta hapa, akamuumba, akamleta Adam. Qala ailatun ailatun ila maut wa halak, na mwisho wake uhai huu wafikiwa na mauti na yuangamia binadamu. Kama qala ta'ala, kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia, tabakia atakayebakia ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hapa sielezi hii aya, lakini illa wajha ukirejea katika tafsiri Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, sema illa dhati Allah subhanahu, dhati alwajh, ambao wasifika na sifa nini ya wajh. Mashubatun bi dha'fin, uhai wa mwanadamu una udhaifu sababu ni kiumbe. Kama qala ta'ala, wa khuliqa al-insanu dha'ifa, mwanadamu au mtu ameumbwa ana udhaifu. Kwa hivyo tumeelewa hii mfano wa kwanza. Mfano wa pili, wasamma subhanahu nafsahu aliman, kama fi qawlihi ta'ala, innahu huwa as-sami'ul alim. Allah akajiita al-alim, mjuzi subhanahu wa ta'ala. Wasamma ba'dha ibadihi aliman faqala wabasharnahu bighulamin alim, kamwita ukiumbe alim ambaye nani? Qala yani Ishaq alayhi salam, ambaye ni mtoto aliyebashiriwa nani? Ibrahim. Wa ilmu Allah mukhtassun bihi fahuwa ilmun kamilun ghayru masbuqin bijahlin wala yalhaquhu nisyanun wala ya'tarihi naqsun. Na ilmu ya Allah yahusiana na yeye ni ilmu iliyokamilika, haijatanguliwa na ujinga kabla ya hapo, wala haitafikiwa na kusahau, wala haingii upungufu ndani yake. Bikhilafi ilmi al-insan fa innahu ilmun naqis, kinyume na ilmu ya binadamu. Binadamu ilmu yake ina upungufu. Wama utitum min al-ilmi illa qalila, vile utakavyofikia wewe huna ilmu isipokuwa ni chache. Masbuqun bijahlin, kabla ya hapo ulikuwa mjinga hujui, ndio ukasoma ukajua. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah amewatoa kutoka katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote, akawapa neema. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, kwa akawapa hivi ambavyo mtatumia katika kutafuta nini hiyo ilmu. Kwa asli ya mwanadamu ni jahil, alipozaliwa alikuwa hajui chochote. Kwa asli ya mwanadamu akizaliwa ni ujinga, hajui mpaka asome. Na hapa ndiyo itawaondoa pia katika zile khurafat zamani walikuwa wakifanya. Nishukuruni sana wallahi, da'wa sunna imewafungua macho wallahi, alhamdulillah. Jamaa walikuwa wakienjoy watu sana. Mwakumbuka story ya Sheikh Sharifu, wale ambao waliishi zile early 90s zile, ambao mtoto anzaliwa tayari iwajua huyo azungumza do. Na jamaa walikuwa wakichangishwa kweli kweli, alikuwa akitoka sehemu za Tanzania hivi ndio Sheikh Sharifu. Akishakuwa mkubwa tolewa Sheikh Sharifu mwingine, kisha yuhifadhishwa vitu viwili vitatu, yuaja. Akija hapa basi huyu mtoto alipozaliwa huyu alikuwa ya jamaa yuwatoka katika hii aya, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Huyo antokaje hapa? Hakuna mtu yuzaliwa isipokuwa hajui chochote. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala yaweka wazi, la ta'lamuna shay'a. Kwa asli ya binadamu hajui, Hajui mpaka afundishwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Wacha kuwa watu wa kawaida, hata mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayewafunza, wa'allamaka ma lam takun ta'lam. Katika neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anazomkumbusha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, Allah akakufunza mengi ambayo ulikuwa wewe huyajui. Kama kwa mfano kumueleza visa vya wale mitume waliopita, Allah amwambia ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, la wewe wala watu wako hakuna aliyekuwa yuwajua haya kabla mimi kukuteremshia haya. Ni katika neema Allah subhanahu wa ta'ala anazowapa mitume wake, akawafunza alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hii ni asli ya ilmu ya mwanadamu. Asitoke mtu akasema kuwa yeye anzaliwa yuwajua, hakuna huyo. Na hii ndiyo lugha mara nyingi yatumika huku kwetu pwani sana. Utaona mimi nazaliwa Muislamu. Haijalishi wewe unzaliwa Muislamu, kila mtu hata yule unayemwona kafiri, kullu mauludin yuladu ala alfitra, anzaliwa Muislamu, fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi.
Lau kama angekulia katika familia ya Kiislamu angekulia Muislamu tu, ama angewachwa vile vile angebakia katika fitra. Lakini kwa sababu wazazi wake ni Mayahudi akawa Myahudi, Manasara akawa Mnasara, wa Majusi atakuwa Mmajusi, sababu yafuata wazazi wake. Wana athari kubwa wazazi. Lakini wewe bwana kuja kujisifu hapa, hujasoma dini, hujasoma chochote, waambiwa qala Allah qala Rasul, mimi nazaliwa Muislamu mimi, ndio waonyesha kuwa wewe dhaifu sana. Kama wewe unzaliwa Muislamu basi soma, tafuta ilmu. Watu watumia lugha chafu hapa, subhanallah. Wallahi hapa kwetu kuna watu watumia lugha chafu sana, na yote hii ni kujitia kujua. Na siku nyingi watu wameleleka hapa katika malezi kama hayo. Hakuna kitu kama hiyo. Innamal ilm, Mtume sana sana, innamal ilm bitaallum. Ilmu ni kwa mtu kujifunza. Nenda kasome ilmu, utakuwa na ilmu. Sikulala nazaliwa mimi basi nazaliwa. Ya akhi taqillah fi nafsi, kunzaliwa vipi? Hakuna anayezaliwa yuwajua, ni mpaka mtu akae chini asome, atafute ilmu. Na vile utakavyotafuta ilmu hutoki nje ya aya wa ma utitu min alilmi illa qalila, illa qalila. Vile itakavyokuwa nyingi ya ilmu yako bado hutoki nje ya hii aya wa ma utitu min alilmi illa qalila. Technology wanadamu waliofikia leo iko mbali sana, na kule kufikia kule bado wako katika hii aya wama utitu min alilmi illa qalila. Vile mtakavyofikia bado ilmu yenu ni chache sana, chache sana. Yatosheleza Allah subhanahu wa ta'ala mfano aliopiga, innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Hebu waumbe mfano wa mdudu nzi, kidudu kile kila mtu akichukia. Nionyesheni mtu apenda nzi, si mzima huyo. Nzi, mdudu nzi, Allah atuacha. Hawa challenge, hawawezi kuumba mfano wa mdudu nzi. Vile mtakavyofikia. Allah almusta'an. Hasa masala ya roho kwa mfano, wayasalunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi. Mpaka leo hakuna anayejua chochote kitu kiko ndani ya mwili wake. Wallahi alazim, hakuna anayejua chochote kuhusu roho nini, kitu gani hiki, ni kitu gani hiki kikiwa katika mwili mtu yuko hai, kikiondoka iwafu vipi? Yule yule alikuwa sasa hivi mzima, sasa hivi hawezi kufanya chochote, hii vipi hii? Hakuna yoyote. Soma utakavyosoma utabibu na udaktari, huwezi kufikia kujua ni kitu gani, hujui nini. Sasa hawa jamaa zetu wafikiria watakuja kujua. Mimi juzi mmeona nini inaitwa nini, documentary moja, eti sasa hivi kuna matajiri kule umagharibi, si wapenda uhai wao sana, wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala haya. Hawa jamaa sasa hivi eti kuna mahali walipa pesa sijui laki ngapi dola, ili mwili wako ukifa uwekwe kwenye nini, kwenye sehemu ambayo utahifadhika mpaka watu watakapovumbua kufufua watu, wewe utafufuliwa. Ulghabi yadfa, Yani mtu mjinga yani, wallahi alazim ya jamaa, hawa jamaa wamefika mahali pabaya katika ujinga, pamoja na kuwa watu wakienda kule wakurudi hatulali jamaa. Hakadha allamatni amrika, ايش allamataka al-amrika? Kufr. Wanakufundisha nini kikubwa? Huenda kule mashehe wengine wakirudi hapa wamerengwa kabisa, ameona magorofa elewi. Msituchukue kule sisi washamba washamba jamaa. Ukienda kule ukirudi wewe una kama jogoo, kama jogoo fatah uyunu shafadik khalas. Wale wako kwenye jahil jahil. Wallahi hii yatosha tu, uwe kama hudhud tu. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil. Angalia mnyama ankwenda kule kweli anaona vitu vya ajabu, si ati ya kuona. Asema ankwenda kule Balqis, ile inaitwaje Yaman Saba, akamuona Balqis kama wanavyojulikana katika tarehe, na kila kitu alichopewa, wa utiyat min kulli shay, kumaanisha kuwa ameona vitu vya ajabu, si ati ya kuona. Walaha arshun adhim, tena ana kiti kile cha enzi, arshi kubwa, yapambwa vizuri na yapendeza, lakini hilo halikumghuri, hilo halikumghuri. Akasema nini? Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, wallahi nimewapata yeye na watu wake wasujudia jua. Alla yasjudu lillahi. Sisi twashindwa bwana na ndege. Angalia kwa heshima yake Mtume sallam akaharamisha kumla yule hudhud, kumuua haifai. Heshima hiyo amepewa nini? Ankwenda kule amerudi na habari nzito kama hizi. Jamaa zetu waweza kwenda bwana kule akarudi hapa hatuambia wallahi mmeona watu wameendelea kweli katika dunia, lakini sisi tuna neema ya iman, tuna neema ya tauhid, tuna neema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sisi tuko kwenye neema. Ha, habari ndo kama hizo. Naona nirudi hapa, tunazungumza takuzungumza, lakini wacha nisitoe maliza. Wasamma Allahu nafsahu, tulikuwa tuzungumzia hapo, Allah akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ailun ila qusurin wa dha'f wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Ona, alafu ilmu ya mwanadamu yenda huko, akiwa mtu mzima huenda kafanya nini? Yatakharraf, apiswa. Akiishi sana mwanadamu yuapiswa, na akishapiswa yale aliyokuwa akiyajua huko nyuma khalas, warudi ila ardhil umri likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a, baada ya kuwa yuwajua hajui chochote. Sasa ndio mkaona kuna baadhi ya watu ambao walikuwa ni wanaovyuoni wakubwa, kisha ufikiria mahali wazuiliwa, fatwa zao hazichukuliwi sababu khalas. Na wako hata katika muasirin ambao waliishi umri mrefu, ikafikia mahali wakazuiliwa kuwa hao wasichukuliwe fatawa zao, khalas, yani umri uliofikia sahi aanza kusahau mtu, azungumze yeye mwenyewe akiulizwa nani, asikii vizuri, binadamu nataka kusikia tena vizuri. Sasa kama khalas yani, kwa hivyo atabakia, atazuiliwa. Na mtu alikuwa na ilmu, sallallahu alaihi wasallam. Na wangapi katika ahlul hadith ambao waliishi wakiwa aimma katika hadith, kisha baadaye wasema ukhtulita alayhi, akachanganyikiwa. Kwa hivyo hadithi yoyote anayopokea baada ya hapa mtu yoyote itakuwa dhaifu. Sio mfahamu Ibn Lahi'a, ingawa baadhi ulama yakulun dhaifu min qabl wa min ba'd, lakini Ibn Lahi'a alikuwa imam min aimmat alhadith. Siku moja ukaja moto katika nyumba yake, vitabu vyake vyote vikachomeka, akachanganyikiwa kwa sababu ya mahaba yake juu ya vile vitabu na ilmu iliyoko ndani yake, akachanganyikiwa, vitabu vinchomeka vyote. Wewe huwezi kuelewa, wale ambao waelewa vitabu umuhimu wake waelewa haya maneno yanayozungumzwa hapa. Alivyochanganyikiwa ikawa hadithi yoyote itakayopokelewa kutoka kwake baada ya vitabu vyake kuchomeka haikubaliwi, utambua hii ni dhaifu.
Na hadithi yote ambayo imepokelewa kabla yeye kuchanganyikiwa yakubaliwa. Sasa utaona baadhi ya wanaovyuoni, na hii wajua ahlul hadith, kusema fulani kwani alipokea mwaka gani? Mwaka fulani, yaangaliwa ule mwaka tarehe, hapo alikuwa bado hajachanganyikiwa, kwa hiyo huyu yakubaliwa. Mwaka gani? Mwaka fulani. Wewe ulipokea baada ya kuchanganyikiwa, kwa hivyo wewe yako haiwezi kukubaliwa. Nafikiri imeeleweka. Binadamu yofikia huko, kutoka awe hivi mpaka afikie kule. Kwa hiyo tukizungumzia tofauti ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala na ilmu ya kiumbe, na zote mbili zaitwa nini? Ilmu. Sasa kipi cha kuzuia wewe kuthibitisha sifa zote za Allah subhanahu zilizobakia, kisha ukasema hii haifanani na hii, sababu hii ni ya Allah na hii ni ya kiumbe, hazifanani kabisa, hata kama majina yake yafanana. Wasamma nafsahu haliman kama fi qawli ta'ala innahu kana haliman ghafura. Allah amejiita ni mpole, halim. وسمى بعض عباده حليما كما في قوله فبشرناه بغلام حليم، يعني إسماعيل عليه السلام، akamwita ghulam halim. Kwa hiyo ili jina halim, walaysa alhalim kalhalim, lakini upole huu si sawa na huu. وسمى نفسه سميعا بصيرا فقال إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Akajiita samian basira. وسمى بعض مخلوق خلقه سميعا بصيرا فقال إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا وليس السميع كالسميع ولا البصير كالبصير. Hawako sawa wawili. Imeeleweka? Haya. وسمى نفسه بالرؤوف الرحيم فقال إن الله بالناس لرؤوف رحيم. الرؤوف الرحيم. وسمى بعض عباده بالرؤوف الرحيم فقال لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وليس الرؤوف كالرؤوف ولا الرحيم كالرحيم. Hawako sawa. Allah yalingana na yeye na Mtume sallam yalingana na yeye. وسمى نفسه بالملك فقال الملك القدوس. وسمى بعض عباده بالملك فقال وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وكل ملك لدى العباد فهو ملك زائل. Kila ufalme ulioko kwa waja ni ufalme ambao utaishia au ni milki ambayo itaisha. وهو بيد الله المعطي المانع الخافض الرافع القابض الباسط. Na yote haya katika mikono ya Allah, yeye ndiye anayetoa au kuzuia, amnyanyua anayemtaka, amshukisha anayemtaka. Yeye ndiye mwenye kumkunjulia anayemtaka na akamdhikia yule anayemtaka. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Haya katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. وسمى نفسه بالعزيز فقال العزيز الجبار المتكبر. وسمى بعض عباده بالعزيز فقال قالت امرأة العزيز وليس العزيز كالعزيز. هو عزيز وإلى وكساوى الله لingana yeye na kiumbe lingana yeye. وسمى نفسه بالجبار المتكبر وسمى بعض خلقه بالجبار المتكبر فقال كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار وليس الجبار كالجبار ولا المتكبر كالمتكبر. Nafikiri nikiendeleza hivi naeleweka. Hii mifano tunahitaji. Wakadhalika sama sifatihi biasma, ameita sifa zake kwa majina. Wasamma sifati ibadihi bighairi dhalika, na pia akaziita sifa za waja wake, afwan, binadhiri dhalika, na mfano wa hivyo. Faqala wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a, waqala anzalahu bi'ilmihi. Kwa hivyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha kwa hawa waja wake katika sifa zake kuwa hawawezi kujua chochote katika ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kadri ya vile atakavyo waelimisha, na huko akasema anzalahu biilmihi, na hii Quran pia ameiteremsha kwa ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. وقال إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وقال أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وما أوتيتم من العلم إلا قليلا وقال وفوق كل ذي علم عليم. وقال الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. وقال ويزدكم قوة إلى قوتكم. Kwa hivyo tuona hapa Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu na sifa na pia akawasifu waja wake na sifa, lakini hizi mbili haziko sawa. Walaysa alilm kalilm wala alquwa kalquwa. Pale juu asema nini? Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Na hapa chini asema nini? Wayazidkum quwwatan ila quwwatikum. Akathibitisha sifa ya quwwa kwa nani? Kwa viumbe wake, lakini haziko sawa hizi mbili, haziko sawa. Kadhalika aliposema anzalahu biilmihi, kadhalika aliposema wama utitum min alilmi illa qalila wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kwa hivyo akathibitisha ilmu kwa nani? Kwa waja wake. Na yeye pia Allah subhanahu wa ta'ala akajithibitishia sifa ya ilmu kwa dhati yake, na ilmu hii haiko sawa na ile. وكذلك وصف نفسه بالمشيئة ووصف عبده بالمشيئة فقال لمن شاء منكم أن يستقيم. Akathibitisha matakwa kwa kiumbe wake, yule anayetaka kati yenu nyinyi kusimama katika usawa. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Waqala inna hadhihi tadhkira faman shaa attakhadha ila rabbih sabila. Akathibitisha mashia kwa kiumbe matakwa, lakini akasema wama tashauna illa an yasha Allah, akajithibitishia pia nafsi yake na dhati yake mashia. Walaysat hadhihi almashia ka hadhihi almashia, vitu hivi vile viko sawa. وكذلك وصف نفسه بالإرادة ووصف عبده بالإرادة فقال تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة. إرادة كثبتisha kwa viumbe wake na akajithibitishia nafsi yake. Wallahu azizun hakim, na tunajua kuwa haviko sawa vile. وكذلك وصف نفسه بالمحبة ووصف عبده بالمحبة فقال فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. Na hivi viwili haviko sawa. Sifa ya Allah mahabba haiko sawa na sifa viumbe. ووصف نفسه بالرضا ووصف عبده بالرضا فقال رضي الله عنهم ورضوا عنه، لكن رضا يا الله سواء رضا viumbe. إلى غير ذلك من الأمثلة وهي كثيرة جدا في Quran الكريم. Na mifano iko mingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walwajibu, wajibu wako nini? Ithbatu ma athbatahu Allah linafsihi min al-asma'i was-sifat, ni kuthibitisha kila alichojithibitishia nafsi yake Allah katika majina na sifa. Na hapa ndio nikapiga mfano, kesho ukiulizwa mbele ya Allah, kwa nini umethibitisha sifa hii kwa Allah, una jawabu la kusema kuwa umepata katika nini? Katika kitabu chako ya Allah. Nimesoma katika kitabu chako umetuambia Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, na mimi siamini kuwa katika Quran tuwekiwa mtego ili tukufuru. Haki jamaa, ukiwaambia Allah yuko juu subhanahu wa ta'ala, ukawatolea Ar-Rahman 'arshi istawa, nyie hamuelewi hiyo aya. Ha bwana Kuba, tueleze wewe umeelewa vipi wewe? Hii maana yake istaula, ametawala. Ehe, untoa wapi hiyo lugha ya Waarabu gani wasema hivyo? Maana haijulikani wakati wa Mtume sallam lugha hiyo. Sema kuna ubeti wasema istawa bishrun ala al-Iraqi. Istawa bishrun ala al-Iraq, Bishr ametawala Iraq. Sasa si afadhali mimi namthibitisha Allah bila kumfananisha? Wewe umfananisha Allah na Bishr. Bashiri bwana, umfananisha Allah na Bashiri. Yani wewe huoni kama hapo ndo mfananisha? Sema hii kama istawa bishrun ala Iraq, si umfananisha hapo. Wacha ujinga, kaa chini, thibitisha sifa za Allah kama alivyothibitisha nafsi yake mwenyewe. A antum a'lamu amillah, ni mwajua ama Allah? Siku ya kiyama ukiulizwa wewe kwa nini umekataa sifa al-istiwa lillah, wajua mmesoma mimi katika Quran nikaona hii ilingani na wewe. Si yeye ndo alisema. Wewe nani wa kuhukumu kusema ilingane kwa dalili gani? Wakati mtu wa sunna atasema nini? Ya Rabbi qara'tu fi kitabika ar-Rahman arsh istawa fa athbattu dhalika, nikathibitisha kulingana hii aya hapa yasema hivyo ar-Rahmanu ala al-arsh istawa.
Ni kama wale wanaokataa kuwa Quran ni maneno ya Allah, wakati Allah sema wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fajiru hatta yasma'a kalam Allah. Allah kaita Quran ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aja mtu asema si maneno ya Allah, haya nani bwana? Haya maneno wajua zako kaa nazo mwenyewe. Sisi kesho mbele ya Allah tuna dalili ambayo tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukiulizwa tumjibu Mola wetu kuwa hivi ndivyo ulivyotuambia Allah katika kitabu chako, na sisi tumekubali, sami'na wa ata'na, tumesikia na tukatii na tukafuata. Kwa hivyo mfano ni kama uwethibitisha kile ambacho Allah amejithibitishia nafsi yake. Allah subhanahu wa ta'ala, sabbih isma rabbikal a'la, thibitisha hivyo hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amejiita na kujisifu kuwa yuko juu. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, vile vile ilivyo. Sasa aje mwingine, sasa wewe wafananisha, hebu nikuulize, Allah ni al-Hayy, yani al-Hayy. Na je binadamu aweza kuambiwa al-Hayy? Hawezi. Mwambie yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Wasemaje kuhusu aya? Waweza, lakini uhai huu haufanani na uhai huu. Mwambie istiwa hii haifanani na istiwa hii. Al-idhafa taqtadhi at-takhsis. Hii qaida muhimu sana ushike. Ukishika hii qaida khalas. Na ukithibitisha sifa moja tu ya Allah, tukwambia hivyo hivyo ulivyothibitisha kule ndio uthibitishe kote kulikobakia. Vile vile. Na useme kuwa hailingani na yoyote katika viumbe wake wala hafanani na yoyote katika viumbe wake. Qala wa nafyu mumathalatihi li khalqihi, na pia ukanushe kufanana Allah na yoyote katika viumbe wake. Faman qala laysa lillahi ilmun wala quwwatun wala yuhibbu wala yarda kana mu'attilan jahidan. Yoyote anayesema kuwa Allah hana ilmu kama qadaria, ni mweza kushangaa wa viumbe hawa. Yaani mtu aweza kufikia hali pa kusema kuwa Allah hana ilmu. Wallahi alazim ikhwan, hivi ndio walivyofikia. Wala hana nguvu, wala hapendi, wala haridhi. Huyo atakuwa ni mwenye kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zilizothubutu. Waman qala lahu ilmun ka'ilmi, mwingine asema ilmu yake kama yangu, au quwwatun ka quwwati, au hubbun ka hubbi, au ridan ka ridaya, fahuwa mushabbihun mumathil, huyo atakuwa ni mfananishaji. Na wote hawa wawili wamekufuru kwa itikadi zao chafu kama hizi. Walhaqu qiwamun baina dhalika, na haki iko kati na kati baina vyote viwili. Bilithbati bila tamthil, kuthibitisha bila ya kufananisha, watanzih bila ta'til, na kumtakasa Allah bila ya kukanusha sifa zake. Wala yalzamu min al-ittifaqi fi al-asma'i al-ittifaqu fi al-haqa'iq wal-musammayat kama huwa wadihun bima sabaqa. Na haimaanishi kuwa viwili hivi vikiwa majina yake ni sawa basi katika uhakika wake pia viko sawa. Sijui inaeleweka hapa. Haimaanishi kuwa vikiwa sawa katika majina viko sawa katika uhakika, na hili jambo liko wazi kwa yale tulotangulia kuyataja. Umeeleweka? Subhanakallahumma hamdaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.